Sikuwa nimejua kama amezaa watoto nje. Kumbe wewe unanidanganya hapa, kumbe uko na mtoto.
Mke wangu kweli nisamee, nisamee kweli bwana, niko
Mbona kuna mganga huku chini huko.
Ulitoa Busia. Msemo mrefu kabisa hivi.
Sikutoa pesa mingi sana.
Ulitoa ngapi? Nimeshaona pesa ulipeana huko.
Nilitoa 5,000.
5,000 kweli? Ulitoa 5,100.
Nikiwajazia mkisaidika.
mimi ndakutumia tu pesa kwa simu.
Ndio hiyo. Kuja kufuga hapa, si ndio?
Eh, ni hiyo.
Ndio.
Haya.
Umeiona aje?
Hiyo utanishikia niende na hiyo kuku inaleta mikosi hapa.
Ndakushikia daktari. Daktari.
Nimewapromise nawaongezea 2K.
Eh.
Waongezee hiyo pesa unipatie
Eh.
Wajazie.
ndio nianze kazi rasmi. Saa hii saa hii.
Wajaze, wajaze.
Nimeshukuru bana.
Mambo vipi? Dada ni JohncenaSilver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Mambo vipi? Make sure umeweza kusubscribe juu ya haraka, si ndio? Umesema mtaki mganga aonekane kwa incident, mganga daktari, watu wajue kama daktari amefika huko.
Si ndio?
Chap chap, si ndio?
Si ndio?
So daktari anafanya fanya mambo huko halafu anakuja.
Sawa sawa.
Mambo vipi?
Poa.
Mambo vipi?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Joel Wanyonyi.
Na wewe?
Naitwa Selfa Nyonyi.
Na nani yule alikuwa amepiga simu?
Mimi ndio nilipiga simu lakini niliona shida imepatikana hapa kwangu.
Ehe.
Eh.
Ndio daktari huyu hapa.
Habari bwana, ulisema unaitwa nani jina yako hata inanipotea?
Bwana Joel Wanyonyi.
Joel Wanyonyi.
Yeah.
Hapa ni Malaba
Hapa ni Malaba.
Pota. Unajua kuna Malava na Malaba.
Hapa Malaba boda. Malaba boda. Yeah.
Unasema shida iko hapa kwako kubwa sana, umesema lazima nitume fare kuja hapa kwako.
Si ndio? Yeah.
Fanya vizuri.
Yeah.
Umeelekezwa na Bwana John.
Nimemwona.
Ulimuona anafanya kazi mzuri.
Yeah.
Hata pia mimi anafanya natembea tembea, nimefika Malaba.
Si ndio?
Unajua sehemu, unajua Kenya.
Nimetembea tembea hata Uganda nimefika kila mahali.
Yeah.
So niambie, niko hapa.
Sasa shida yenye iko hapa kwangu. Tumeishi lakini sioni haki, yani sioni haki ikitendeka mahali hapo kwa hii nyumba yangu.
Uone matunda.
Eh.
Unamaanisha nini?
Kumaanisha yani sijaona familia yangu hapo kwa hii nyumba.
Unamaanisha nini?
Ama mke wako, ama unataka mke wako akae karibu, kaa karibu na mume.
Sijapata
Kaa karibu na yeye.
mke.
Songea tu karibu vizuri. Ndio cameraman atuone.
Mke wangu ako na shida.
Shida gani?
Ta shida tu ya hapa ya nyumba tu.
Uko na shida?
Ah, mi sina shida, yeye ndo ako na shida.
Shida gani yenye sijaelewa? Mbona mnaficha ficha maneno?
Ta shida tu ya nyumba ya kupata watoto.
Oh, ungesema tu apati watoto by the way.
Eh. Eh.
Madam, shida iko wapi?
Ah, shida ni yeye.
Yeye ndiye ako naye. Mshaienda hata hospitali?
Hapana, hatujaenda.
Mzee nani ako na shida?
Huyu mke wangu ndiye ako na shida kwa vile mimi niko na watoto huko nje wengi kabisa, niko na watoto watatu.
Unajua hivyo?
Hapana.
Madam wewe anasema wewe ndio uko na shida.
Yeye ndio ako na shida lakini sikuwa nimejua kama amezaa watoto nje. Kumbe wewe unanidanganya hapa, kumbe uko na mtoto.
Okay. Mke wangu kweli nisamee, nisamee kweli bwana, niko ni bwana nisamee kweli.
Mbona sasa?
Mimi sijawahi kuambia, nilikuwa sijawahi kuambia bwana, lakini nisamee.
Mbona hujai niambia uko na mtoto nje?
Nimekuja kusaidia, sitaki.
Ya lakini naona bwana mzee wazi niwe kabla kama waka hapa bwana.
Sitaki, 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 sitaki mgombane ngo.
Mke wangu nisamee bwana. Oh.
Nataka kuwasaidia.
Mm.
Umesikia kuna mtoto nje?
Mm.
Wangapi?
Watatu.
Watatu. Wewe hujajua.
Mimi sijajua kama ako na mtoto.
Sasa wewe ndio uko na shida. Ifai ukasirike hata kama amefanya makosa.
Yeah.
Shida iko wapi?
Shida iko kwa mke wangu.
Na usiamue mletea watoto ale basi.
Eh. Sasa nilifikiria nitaka yani tukae chini alafu nimwambie, lakini sasa niliangalia nikileta hao watoto bila kumwambia hii vitu inaweza leta shida. Eh.
Na daktari mnataka kuwasaidia na nini?
Madam
Daktari nataka asaidie huyu mke wangu pia tunapokaa naye alafu tupate familia.
Mnapofanya tendo la ndoa.
Eh, tendo la ndoa tupate watoto. Yeah.
Nikusaidie namna gani yani hapo hapo sijakuelewa.
Mnafanya tendo la ndoa mtoto hakuna.
Sasa mimi mganga nataka nisaidie mimi nipate watoto kwa hii nyumba.
Daktari.
Daktari.
Madam alete watoto ama nikusaidie upate wako?
Nisaidie nipate wangu.
Naomba tusimame hapa juu. Maana wengine wako chini, wengine tuko juu. Ndio cameraman anaseteka.
Sawa. Sawa.
Hii ndio nyumba yenu?
Hii ndio nyumba yetu.
Inakaa kubwa sana. Wawili tu peke yenu bwana.
Na nyumba kubwa.
Mngerendisha hata upande mmoja.
Hapana, hii nyumba nilitaka ni tena nipanueko kidogo ikue kubwa.
Sasa unapanua na watoto bado hawajakuja.
Zizi la ng'ombe.
Sasa unajua sasa nitaka ninapokaa naye alafu hao watoto wakikuja mimi nitapea mtoto marumu zingine.
Hoi. Sasa ukweli imejulikana madam wewe ndio uko na shida. Msaa ako sawa. Kitu ya kwanza unakuwa mkali kwa boma. Unaona hata sasa alikuwa anataka kumnyonga hapa.
Ya, nataka kuniua. Nataka kuniua.
Amekukutishia hivyo tena?
Amenitishia mara mingi sana.
Anadanganya.
Hata jana yani karibu tu aniue tu hata anitunge kisu.
Ama wenye uko mfupi, unajua wewe ni
Anadanganya.
Anadanganya.
mfupi kidogo.
Si ndio?
Anakudharau.
Ananidharau bana.
Ama tuwaweke kwa uwanja mupimane nguvu kidogo.
Sio poa.
Hapana, sasa unajua sasa watoto wangu wakiniona hivyo wata.
Tujaribu na hapa.
Mupimane.
Pigania hapa kidogo.
Mupimane, nataka kuwasaidia.
Kupimana.
Hapana, sasa mke wangu bana, mke wangu
Uko ready?
Mi niko ready.
ataniua.
Hapana, usiogope.
Uko ready? Ni kama wewe anapenda kupigana sana.
Ndio nilikuwa nimesema.
Uko ready?
Mzee wa boma anabaki mzee wa boma. Hata ukwe uko na kilo moja,
Ya.
Hata ukue mfupi aje.
unabaki mzee wa boma.
Mzee wa boma.
Sasa unajua unajua yeye anafikiria venye uko na kilo kidogo
Ukuwe na pesa au na pesa.
Ya.
au muwezi.
Si ndio?
Mpimane kidogo tuone nani anashinda.
Ah, mke wangu atanishinda.
My friend, usiogope. Ukiogopa hivyo watoto hutapata kwa hii nyumba.
Watoto
Anajiamini, anakuogopa kweli.
najiamini.
Unamuogopa?
Atakushinda.
Namuogopa.
Na ni heshima.
Kwani yeye ndiye amekuoa ama wewe ndio umeoleka hapa?
Mimi ndio nimemuoa.
Sasa ni unaogopa kwa nini?
Hapana, mke wangu sitakingi kupimana na mke wangu.
Ah, madam. Shida iko kwako na shida iko kwa mzee pia. Ah, watoto hata sisi tumepata saa hii, ulipata ukiwa kijana.
Nilipata kama ni mkali kijana kabisa.
Lakini saa hii kuna dawa uliwekewa.
Sijua jua kama mke wangu alinipea dawa.
Madam, hiyo dawa ulimwekea ilikuwa ya kufanya kazi gani?
Ilikuwa ya kuacha kuhanyahanya nje.
Lakini ikamumaliza nguvu kabisa.
Mpaka ukamwekea sasa kababa.
Ulimwekea overdose.
Kababa. Unajua hiyo?
Ako tu, ako lakini hayuko.
Sijaijua. Sijui kama aliniwekea hiyo dawa.
Nilisikia hiyo kwa kamba wanasema kababa.
Ndio maana hata umeogopa kabisa, hata nikisema mpimana hapa nguvu unataka kuingia,
Wanasema anakushinda.
Ananishinda kwa vile sasa mimi sasa watoto wakiona bana aniharibu kichwa.
Alikuwa amekuharibu kichwa. Kichwa imeharibika.
Mimi hata sielewi, huwa sielewi vitu vyenye huwa nafanya.
huyu hajielewi. Unaona hata viatu amevaa.
Hiyo ni viatu yangu, amevaa viatu zangu.
Cameraman unaona?
Sasa hata kama viatu ni yake sasa zinimpee tu viatu bana aende tu nayo.
Sasa unataka kumpea na nguo.
Viatu ni wacha aende tu nayo. Hata apepe manguo zake.
Niende wapi?
Rudi tu kwenu.
Unataka achukue kila kitu yake.
Achukue tu kila kitu yake aende.
Kwa hivyo hizo viatu ndio ulikuwa umevaa.
Hiyo viatu ndio nilikuwa nimevaa kweli. Hiyo viatu mimi ninajua na kwamba mimi nampenda kwa vile nilivaa viatu.
Umevaa suit. Amevaa hii na yeye amevaa white. Hii ni suit bwana.
Ah, mpe nini pia ni juni yake, naona pia ni yake. Mpe kila kitu.
Sasa hiyo so ingie kwa nyumba bana uchukue kila kitu.
Hapana, mambo tunamalizia hapa nje.
Kila kitu nyumba naona hii.
Msiko ndio hiyo.
Kwani ulikuwa umeshampakia kitambo?
Nilikuwa nimempangia kitambo manguo.
Haya, pia hiyo utoe ni yangu.
Usimpe manguo. Usimpe manguo.
Sasa
Hii bag ni yake ya mama. Hii bag si ni yako.
hiyo bagi ni yake.
Anasema hii nguo pia ni yake.
Uongo. Anadanganya.
Hii nguo ni yake, lakini sasa nikitoa nguo sasa wacha anisamee tu, nitampea tu nguo.
Hata hii longi ni yake.
Hii longi ni yake.
Ukitaka toe niende nayo yote.
Hii longi ni yake, lakini anisamee tu.
Eta suruali, kwa hivyo umeona suruali.
Hata suruali ni yake.
Hata ni ukweli.
Ni ukweli.
Nini mpaka nini?
Mpaka suruali ni yake.
Toa basi umpea aende nayo.
Toa saa hii.
Ah, hii yake hiyo sasa siwezi toa.
Acha so toa saa hii mulika. Toa saa hii, saa hii.
Toa, mtoe.
Nimekuficha kwa kamera. Acha niangalie kando.
Mtoe.
Toa. Wewe?
Mtoe uende naye.
Lakini wacha mke wangu anisamee tu bana. Lakini mimi naomba tu aende.
Sasa
Akusamee na aende. Hatufanyi hivyo.
Akusamee Na muishi.
Yeah.
Kila kitu iko na makosa.
Si utamsaidia atakuwa na mtoto, atazaa.
Kila mtu hapa ako na makosa.
Atajifungua, msaidie ajifungue, msaidie.
Ako na Madam, hiyo dawa ulitoa wapi? Yenye ulimwekea?
Sema ukweli, usidanganye. Ama tukae chini hapa. Naona jua inawamaliza, mmechoka. Tukae chini waseme.
Kaeni chini, kaa tu chini.
Kaa chini. Ai, pole.
Madam,
Si daktari pia ukae, kaa tu. Songa tuongeane.
hiyo dawa acha nikae karibu na yeye ndiye anielezee.
Nakuelezea ukweli. Unatuona vizuri ama ni giza?
Madam, hiyo dawa ulitoa wapi?
Nilitoka kwa mganga.
Wapi?
Kuna mganga huku chini huko.
Ulitoa Busia.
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 Kwa hivyo umeona.
Ulitoa Busia. Msemo mrefu kabisa hivi.
Eh.
Ako karibu na border.
Ukatoa pesa ngapi huko?
Na huko sikutoa pesa mingi sana.
Ulitoa ngapi? Nimeshaona pesa ulipeana huko.
Nilitoa 5,000.
5,000 kweli? Ulitoa 5,100.
Na mia.
Mbona unasahau?
Ama umeona mia ni kidogo.
Ama 100 wewe si pesa. Na hiyo 100 ungekosa ungepewa hiyo dawa. 5100.
Yeah.
Kapewa dawa, naona imekuharibia nyumba. Unajua ukifukuzwa saa hii utaenda wapi?
Hakuna.
Mbona unachapa mzee?
Sawa?
Na huyu mzee unaona unampiga sana bwana.
Unampiga mangumi.
Piga mzee hivyo utapata watoto kweli?
Ah, hapana.
Hiyo ni kulaaniwa.
Ah.
Ama ni damu ya kwenu?
Ah, hapana, hiyo si damu ya kwetu.
Nikuondolee?
Uondolewe lakini.
Si ya kwenu, hiyo ni wewe tu.
Ah,
Umeamua tu mcharase.
ni kama venye nilikuja huku ni kama kuna venye walinifanyia.
Nikusaidie namna gani?
Niondolee.
Nikuondolee?
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Bungoma.
Oh, lakini hapa ni Malaba. Ama umtake?
Hapana, namtaka.
Unampiga.
Mnataka watoto na yeye. Unampenda.
Na yeye nampenda.
Utaacha kumpiga.
Yeah.
Mwambie utaacha.
Najua wewe ndio uko na shida. Mzee ako sawa. Ni ile tu nguvu pia umemwekea hiyo dawa imemmaliza nguvu. But wewe ndio uko na problem. Nikusaidie.
Na yeye nisaidie.
Sasa kwa mganga ulitoa elfu ngapi? 5,100. Mimi utanipea ngapi ndio nikufungue?
Sasa hapo penye niko chini.
Kuna ngapi? Sema tu yenye uko nayo sasa hivi.
Sema yenye iko. Na isikuwe chini ya hiyo ya mganga yenye ulitoa huko.
Ah.
Ikue juu ndio uweze iweze ku
Ifunje hiyo madhabahu ulifanya huko.
hata ikue hata na shilingi moja juu
Kuna kuku ya black ulipewa ukakuja kuchinjia hapa kwenu hapa. Hiyo kuku utanitafutia kuku kama hiyo hiyo. Na hiyo pesa yenye inapita hiyo amount yenye ulitoa huko.
ya black.
Kama unataka nikufungue.
Lakini si unaweza nifungua alafu nikakupea.
Wewe mzee, kuna kuku ulichinjiwa hapa, kuku nyeusi ukakula. Unakumbuka?
Nakumbuka alichinja hiyo kuku nyeusi.
Alikwambia ni ya nini?
Aliniambia alitoa kwao lakini kuniambia walimu.
Alikudanganya ametoa kwao.
Usiletewe kuku nyeusi siku ingine ukula hapa.
Sawa, sawa daktari.
Kuku ya black hapa kwa sitaki kuiona hapa. Kuna moja iko hapa, utanishikia niende nayo. Alafu kuna pesa alitoa mahali na kapewa na hiyo kuku. Amesema hana pesa. Na mimi sifanyangi kazi ya free namna hiyo.
Sawa daktari.
Msungumuse mnipee kitu.
Sasa daktari unaweza taka kama pesa ngapi hivi?
10,000.
Eh?
10,000.
Wacha daktari tuelewana, alafu upunguze kwa kidogo, alafu ujue vile tunakupea pesa.
Alitoa 5,000 huko na inafaa ipite hiyo pesa alitoa huko. Ndio maneno yaishe. Bora hakuna.
Daktari, mimi naweza pata 4,000.
Ile hiyo bado iko chini.
Wewe utaongezea ngapi?
Unaweza ongezea 2.
Ifike 6.
Hiyo imepita.
Utaniongezea ingine. Juu ni makosa wewe ndio umefanya. Bila hiyo makosa hii shida ingekuwa hapa. Hiyo imejaa 6. Utaongezea ingine nataka 8,000.
Daktari, kweli hapo kwa hii nyumba hata korokoro hakuna.
Sasa ng'ang'ana mchase mniite nitarudi ama mtanitumia.
Daktari,
Kwa hivyo wakae na hiyo sita kwanza.
Kaa na hiyo pesa tu.
Hiyo 6,000 haiwezi nipeleka mahali. Hata haiwezi weka gari yangu mafuta. So
Waambie uko na gari, waambie wajue, hawajui. Uko na gari mzee?
kwani mimi natembea na baskeli?
Ako na gari mzee. KA.
Daktari tafadhali wewe tupee tu dawa alafu pesa yenye imebaki mimi nitakutumia tu kwa simu.
Zile machuma za kitambo.
Unajua mkinidanganya mtanitafuta na mtanipata.
Tutakupigia simu.
Kwa hivyo tumejiwest kufika huko.
Hapana, sasa tu atusaidie tunayo dawa.
Mimi nipe hiyo 2K.
Tuke.
Nipe.
Sawa.
Si anipe. Nitawajazia.
Tuwachasie chai nane.
Wanipe hiyo tu na nipe 4. Nitawajazia wasaidike.
Ifike 8.
Uko 6, uko na 4, ako na 2, 6K.
Ako na mbili.
Nikiwajazia mkisaidika.
Mimi nitakutumia tu pesa kwa simu.
Na hii nyumba ni ndogo, naona watoto wenye mnaenda kupata si watajaa hapa mpaka wengine hata
Sawa. Kuku nyeusi ndio ile alikuwa amesema. Ndio hiyo. Imeonekana. Ndio hii ni ya ukweli.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Ndio hii.
Mtanishikia niende nayo.
Ndio hiyo kabisa.
Ndio ulipewa tena ingine wakakuja kufuga hapa, si ndio?
Eh, ni hiyo.
Ndio hii.
Haya.
Umeiona aje?
Hiyo utanishikia niende nayo. Hiyo kuku inaleta mikosi hapa.
Ndakushikia daktari.
Saa hii saa hii.
Muuliza unaenda kukula pia yeye.
Niende kukula. Hiyo inakatwa inasambaratisha hiyo maneno uliambiwa huko.
Utaikatia hapa hapa mwa kwako.
Ah, sikati hapa. Huko kwangu huko.
Unaenda kule nyama.
Ile ni sio umbwa ndiye anakula hiyo. Hiyo ukikula mikosi itakufuata my friend, hata utalala. Hiyo siku ulilala yenye ulikula hiyo kuku.
Daktari, mwili nisumbua hata sikulala, sikupata una usingizi.
Hata hiyo siku ndio uling'olewa meno usiku.
Si ndio? Hiyo siku ndio niling'olewa daktari.
Hai. Yaani ulingoja akule alafu mung'oe meno.
Mwenyewe ndo aling'oa na mfupa.
Hiyo mifupa ilimng'oa.
Eh.
Hai. Naona hiyo maneno. Hiyo pesa mchange saa hii saa hii ndio nianze kazi mara hiyo hiyo.
Sawa sawa.
Yaani
Mmefunga mlango bwana, mtaki hata wageni waingie kwa nyumba. Wewe viatu yako uvae viatu, ununue viatu yako my friend.
sasa mimi nimewa promise na
Sawa?
Sawa sawa daktari.
waongezea 2K.
Ununue viatu bwana mpaka
Daktari, nimewa promise na waongezea 2K.
Sawa sawa daktari.
Waongezee hiyo pesa unipatie ndio nianze kazi rasmi saa hii saa hii.
Wajazie. Wajaze, wajaze.
Nimeshukuru bana.
Sasa hiyo
Sasa mnipatie nipange pange vifaa saa hii ndio nianze kazi.
wajaze. Wajaze hapa hapa amani watume kwa simu ndio hii.
Hapo hapo nataka cash.
Eh?
Sitaki ya simu, wanaweza reverse.
Watarivasi.
Daktari waje kushika tu yenye niko nacho bana.
Mko na cash ama ina M-Pesa?
Tuko na M-Pesa.
Na huko zote M-Pesa.
Eh.
Fanya hivi, acha waende watoe. M-Pesa kwa wapi? Ah, nenda mtoe saa hii. Ndio wapee hii. Acha waende watoe. Nenda. Chukua, mnatoa kabisa maana ID mnatumia ID. Chap chap basi.
Natoa tu kabisa.
Sawa, mrudi saa hii. Tuangoje hapa kwenu. Haya, acha watoe. Daktari, acha watoe M-Pesa.